Hadharani. Na kukisi. Mwambieni mchumba mwenzenu. Wewe cheza unapocheza au serikali bwana.
Pambano la ndondi la msanii wa Bongo Flava Harmonize na mwanamasumbwi professional kabisa Hassan Mwakinyo huenda likawa pambano linalosubiriwa kwa hamu kinomanoma na watu, lakini pia pambano hilo huenda likawa na userious mkubwa kinomanoma tofauti na watu walivyodhania, na huenda Hassan Mwakinyo akafanya komoa ulingoni ili aweze kuuthibitishia umma kwamba yeye sio wa kuchezewa na kila mtu. Sasa hiyo imekuja mara baada ya msanii Harmonize kukutana na Mwakinyo wakiwa gym na kutaka kuzichapa live kabisa. Kama sio watu waliokuwa karibu na kuwagombelezea, hakika tungekuwa tunasema mengine mpaka muda huu hapa. Sasa mara baada ya tukio hilo kutokea, wawili hao wote walikuwa wapo kimya, hawakuzungumza chochote. Hatimaye Harmonize ameibuka na kutoa neno kuhusiana na ugomvi wake yeye na Mwakinyo mara baada ya kukutana pale gym. Ni kipi ambacho kilisababisha mpaka wakataka kupigana na wakaamuliwa na watu waliokuwa pale karibu? Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia, lakini pia nikusomee kile ambacho Harmonize amekiandika kuhusiana na ule ugomvi wao pale gym. Ni kipi hasa kilitokea? Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Kufuatia video ambayo imesambaa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii jana mara baada ya Mwakinyo kukutana uso kwa uso na Harmonize gym na kutaka kuzichapa tena, kama hiyo haitoshi wakatoleana maneno ya matusi kabisa. Sasa Harmonize ameibuka kupitia Insta story yake, ameandika ujumbe uliosomeka kwamba nitangulize neno sorry kwa yeyote aliyekutana na video ya mzozano wa mimi na Hassan wa Tanga. Binafsi sikuwahi fikiria kwamba yupo serious, nilikuwa nachukulia kama mtu wa maneno tu mitandaoni, ila kwa bahati mbaya sana jana wakati naingia gym kanitolea maneno ya dharau na matusi ya kuhusisha hadi wazazi. Nilishindwa kujizuia kama mwanadamu, pengine ningeweza kutumia busara zaidi, ila hasira zilipelekea utata huo. Itoshe kusema ipo haja ya kulinda heshima yangu, sambamba na kumwambia Hassan Mwakinyo kwamba asikariri watu. Mwakinyo, let us make it official, twende raundi 6 mtu mbili ili tuheshimiane. Yani huu ni ujumbe ambao Harmonize ameelezea kidogo kitendo ambacho kilisababisha mpaka wakataka wapigane mara baada ya kukutana gym. Amesema kwamba Mwakinyo alimtolea maneno ya dharau, lakini pia alimtukania wazazi wake. Kwa hiyo kwa kitendo hicho yeye amejua kabisa kwamba kweli Mwakinyo yupo serious na wanataka wazichape ulingoni, kwa sababu alijua ni maneno tu ya mtandaoni, lakini mpaka kitendo cha kuanza kutukaniana wazazi ameona kweli Mwakinyo yupo serious na anataka wazipanchi ukweli kabisa ulingoni. Kwa hiyo akamwambia Mwakinyo kwamba sawa, tukutane ulingoni na twende raundi 6 mimi na wewe, mtu mbili tu, ili tuweze kuoneshana ubabe na hatimaye baada ya hapo tutaheshimiana. Alafu mwishoni akamaliza kwa emoji ya mtu mwenye hasira. Kwa hiyo pambano hilo, kwa wale ambao walijua kwamba ni masiara, pambano lipo na huenda likawa pambano ambalo litavunja rekodi kwa kutazamwa na watu wengi kinoma noma kwenye historia ya hapa Tanzania ya masumbwi, kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu anatamani kuona. Je, Harmonize anaweza kumshusha Hassan Mwakinyo? Lakini pia Hassan Mwakinyo atamdunguaje Harmonize na kumtepetesha hapo ulingoni siku hiyo? Ni kitu ambacho watu wengi wanatamani kuona hali itakuwaje. Lakini pia ikumbukwe Harmonize hakuwahi kuonekana sehemu yoyote akiwa ulingoni anapambana. Lakini kwa upande wa pili Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ni professional kabisa, ameshapigana mpaka na mabondia wakubwa duniani na akapata Mshindi. Kwa hiyo pambano hilo linasubiriwa kwa hamu kinoma noma. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Harmonize, ujumbe ambao ameuandika kwenda kwa Hassan Mwakinyo, lakini pia kitendo cha kukutana gym na kutaka kupigana makonde. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, ni kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.